Na mambo kama hayo ya milabaha.
Mm.
Kwa hivyo wao sasa wanaimba ili watafute umaarufu, kufahamika, lakini pia kupata viewers wengi.
Mm.
Kwa hiyo hata aina ya nyimbo wanajaribu kutafuta zile ambazo kwa vyovyote zitagusa tu hisia za watu bila kujali huyo mtu ni mpagani, ni mlevi, ni mchawi, ni mzinzi, bila kujali hayo sana.
Mm. Mm.
Ni wewe utainuliwa tu, utabebwa, utainuliwa, uko juu, uko juu. Ni nyimbo kama hizo tu ambazo zinafanya watu wasisimke.
Mm.
Sasa uimbaji wa namna hiyo unakuwa ni umekosa maana, yaani uko out of context.
Mm.
Rafiki zangu sasa ngojeni niwaambie jambo, niko hewani tena jambo, niwaambie jambo.
Mhm.
Mbuzi nyama yake ni tamu mno, nyama ya mbuzi ukila lazima ucheke.
Mhm. Mm.
Nyama ya mbuzi huwapa vijana maono,
Mm.
ukizoea kuila nyama hiyo
Mm.
anachoma, lazima uolewe tu.
Msikilizaji wa Dona FM Radio 101.7, mara nyingi tumekuwa tukiletea mahojiano ya watumishi wa Mungu, waimbaji mbalimbali ambao basi Mungu amewapa neema kuweza kufahamika kupitia nyimbo zao. Sasa siku ya leo niko tofauti kidogo, niko na moja ya mwimbaji wa zamani ambao tunaweza kusema kwamba ndo wanzilishi wa muziki wa injili nchini Tanzania. Tuko na Jangalason. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amna habari ya uzima?
Nzuri kabisa. Habari ya huko
Nzuri. Habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam? Kwema, tunashukuru Mungu.
Okay, karibu zaidi. Hebu tujitambulishe majina yako, watu wakujue. Jitambulishe majina yako halisi, maana tunajua tu ni Jangalason.
Sawa kabisa. Mimi naitwa Dr. Charles Jangala Piejwe na Jangalason ni jina langu la kazi kwenye upande wa muziki.
Okay, nani aliyekupatia hilo jina au ulijipatia mwenyewe?
Ni watu hata tukiwa shuleni, najua mimi nilianza kuimba tangu nikiwa mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo katika kuimba watu wakawa wanasema Jangala sana, Jangala sana. Kwa hiyo hiyo ikashika.
Okay.
Ilikuwa nickname ambayo na mimi pia nikaipenda.
Nickname. Okay, Jangalason, sasa kama tunavyokufahamu, hebu turudishe nyuma, umezaliwa wapi na watu wafahamu pia background yako ya mziki.
Ndiyo. Mimi nimezaliwa Kigoma
Mm.
miaka hiyo ya 60, nilizaliwa Kigoma,
Mm.
Mwandiga.
Mhm.
Mwandiga Kigoma pale ndipo nilipozaliwa, na wakati huo baba yangu alikuwa mchungaji kwenye kanisa la Swedish. Wakati huo ilikuwa ni Swedish, lakini siku hizi ni FPCT pale Kigomero Kigoma.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo wakati huo ndio mimi nilizaliwa, na baadaye baba akawa amehamishiwa kikazi, kazi ya uchungaji kwenda Mpanda.
Mm.
Kwa hivyo basi sisi tukiwa watoto wadogo bado tukahamishwa hivyo na mzee tukaenda Mpanda. Hapo Mpanda ndio sasa nikaanzia maisha yangu ya shule na mambo yote ya uimbaji, nikaanzia hapo Mpanda, Mpanda mjini pale.
Mm. Okay.
Ndio
Kwa kuimba maanake ulianza miaka ya 70 tuseme au 80?
nimeanza niseme tu nilijiunga na kwaya mwaka wa 75.
Mm.
Kwa hiyo tangu wakati huo mimi nimekuwa ni mwimbaji tu, kuimba kuimba. Ilipofika mwaka wa 85 ndipo nikaanza kutunga nyimbo zangu binafsi.
Mm.
Natunga kwa ajili ya kwaya, lakini pia kwa ajili ya mimi mwenyewe kuimba kanisani na kwenye mikutano.
Mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo.
Okay, nataka turudi nyuma kidogo. 1985 wakati huo mnaanza kuimba, mnakumbuka waimbaji wangapi wa gospel ambao walikuwa wanaimba tofauti na kwaya? Enzi hizo walikuwepo?
Wakati huo Mnishi,
Mm.
Zungu 4
Mm.
na Fundi,
Mm. Mm.
hao ndio waimbaji ambao walikuwepo,
Mm.
na Kiande naye alikuja kutokeza pia.
Mm. Kiande.
Kiande.
Mm.
Kwa hiyo hawatakuwa wengi sana.
Mkoa wingi sana. Namna ambavyo mlikuwa mnaandika mashairi, mtumishi wa Mungu Bishop Jangalason, Ukilinganisha na sasa, kuna tofauti gani ambao upo kwenye mziki wa Injili?
Tofauti ni mkubwa sana, kwa sababu wakati ule sisi tukiimba, naona tulikuwa sisi tunaimba ikiwa ni huduma, yaani tulikuwa tunahubiri au kufundisha, lakini kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya kuimba. Sasa kizazi cha leo chenyewe kimeshajua mambo tu ya Facebook, Instagram, YouTube na mambo kama hayo ya milabaha. Kwa hivyo wao sasa wanaimba ili watafute umaarufu, kufahamika, lakini pia kupata viewers wengi. Kwa hiyo hata aina ya nyimbo wanajaribu kutafuta zile ambazo kwa vyovyote zitagusa tu hisia za watu bila kujali huyo mtu ni mpagani, ni mlevi, ni mchawi, ni nini, bila kujali hayo sana. Ni wewe utainuliwa tu, utabebwa, utainuliwa, uko juu, uko juu. Ni nyimbo kama hizo tu ambazo zinafanya watu wasisimke. Sasa uimbaji wa namna hiyo unakuwa ni umekosa maana, yaani uko out of context, umekuwa nje ya muktadha. Yaani ile kazi yenyewe, lengo lenyewe la uimbaji lazima iwe ni kupeleka habari njema kwa kupitia utunzi wa nyimbo, kama vile wale waimbaji wenzetu wa kwaya zile mbalimbali za nyakati zetu zile, kwaya za Ulyankulu, kwaya za Mapigano, kwaya za Kaminula na kwaya zingine ambazo zilikuwa zinajaribu kutunga nyimbo, lakini ukiusikiliza wimbo unaona ndani yake kwa kweli kuna usipoacha hiki unaweza kwenda jehanamu, usipofanya hiki hivyo. Kwa hiyo utofauti ni hivyo. Sisi wa zamani tulifanya huduma, hawa wa sasa wanafanya kutafuta hela, umaarufu, mbwembwe na hivyo.
Okay, umezungumza wanaimba kwa hisia, kutafuta nyimbo za hisia ambazo zinawagusa watu. Nataka hapo ufafanue vizuri mtumishi wa Mungu. Sio kwamba maono ambao Mungu anawapatia ili huo wimbo upenye kwa haraka, ndio maana wanapewa nyimbo za hisia.
Ni hivi, wanaimba nyimbo ambazo zinagusa, wanaimba watu nyimbo ambazo ni mahitaji ya wasikilizaji, kile ambacho wasikilizaji wanakitaka, sio kile ambacho Yesu anataka wale wasikilizaji asikie. Huo ndio tofauti huo. Unajua hata kwenye wachungaji imeshafika sasa. Unakuta jumbe zake tu ni pokea, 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 pokea. Yaani hicho ndicho watu wanataka kusikia kwa sasa. Watu hawataki kusikia ukiwa mzinzi utaenda jehanamu, ukiwa mchawi utafanya hivi. Hawataki kusikia mambo hayo. Kwa hiyo inabidi na watu watafute zile vitu ambavyo watu wanataka kusikia ili hao watu wavipende. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinavyogusa, vinagusa zile vitu watu wanataka kusikia, vinawagusa wao. Lakini huyu yeye, kwa hiyo kila akitunga anaweza akawa ni mwimbaji wa miaka kama 3, 4, 5, 6, 7, 10. Nyimbo zote anazotunga ni za hivyo tu. Huo ndio utata uliopo. Kwa sababu kama ni Yesu, yeye ana balance, lazima kwenye kuonya aonye, kukaribia akaribie, kwenye kutia moyo atie moyo, na kwenye kuhubiri ahubiri. Huo ndio tofauti wa utunzi wa leo na ule utunzi ambao tulikuwa nao sisi.
Okay, kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yamebadilika na watu kwa hiyo unataka kuniambia Bishop Jangalason watu hawamshirikishi Roho Mtakatifu nasikiliza watu.
Si wote, lakini asilimia kubwa ya waimbaji sasa akipata anakarusha Facebook au YouTube. Kwa hiyo anataka kuimba kile watu wanataka kusikia, sio kile Mungu anataka hao watu waambiwe.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu umefika mahali, hao watu ni walevi, hao watu ni walevi, wewe unawaambia tu utainuliwa, utabarikiwa, utainuliwa. Hao watu ni wazinzi, wewe unasema tu huko juu utainuliwa, utainuliwa. Sasa vitu kama hivyo hapana, huo utunzi ni sawa, lakini utunzi lazima ubalance. Upande huu hata mimi naimba sana hizo nyimbo za namna hiyo, lakini lazima pia kubalance.
Lazima kutunga. Kwa mfano sasa hivi kuna wimbo ninautunga wa tofauti kati ya uchumba na kutongoza.
Mm.
Huo wimbo unakuja huko jikoni sasa hivi naupika vizuri ili watu wajue utofauti kati ya uchumba na kutongoza.
Mm. Na kutongoza. Mm. Sawa.
Sasa mambo kama hayo watu hawataki kabisa kuyasikia, na baadhi ya redio pia hazitaki kupiga vitu kama hivyo, kwamba sasa nashukuru Mungu redio zetu zipo.
Mm.
Dunia ya leo imebaki tu ni kuoa na kuachana, kuoa na kuachana, kuoa na kuachana. Sasa hivi kuoa si shida, kuacha si shida, na kuoa tena au kuoa tena sio shida. Alafu dunia ya leo unakuta mtu anachumbia saa hizi, ikifika kesho tayari wameshaanza kuishi pamoja kama mke na mume, lakini wachumba tu.
Mm.
Na hiyo ni wanaita ndoa, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu.
Mm.
Mambo kama hayo lazima yasemwe.
Mm.
Hapa ni huyu, tunawezaje kuendelea na mambo ya kuachia moyo wabarikiwe wabarikiwe wakati parapanda ikilia waende jehanamu? Haiwezekani. Lazima tumepata fursa ya kuhubiri, lazima pia tuwaambie watu, tuwaonye. Kwani Isaya 58 anasemaje? Anasema piga kelele, usiache, waambie watu makosa yao. Sasa utunzi wa hivyo haupo tena.
Mm.
Kwa nini watu wana dunia sasa hivi imeharibika, alafu tunataka utainuliwa, utaenda juu, utaenda. Haiwezekani.
Mm.
Lazima utunzi urudi. Mimi nataka sasa hivi kuna nyimbo nazitunga, jamani, hii albamu ikitoka hii, namshukuru Roho Mtakatifu anaandika nyimbo nzuri sana.
Okay, sawa. Nyimbo zako Jangalasoni zilikuwa na majina ya tata sana, yaani utasikia ulimi, si mbuzi, si nini. Hii ilikuwaje? Nyimbo zako zilikuwa na majina ya tofauti na vile ambavyo waimbaji wengine tumewazoea au hata sasa tunavyoona.
Mimi nafikiri Mungu alinipa neema, kwa sababu jambo lingine pia Mungu alinipa neema, hilo ndio jambo la kwanza kubwa kabisa.
Mm. Mm.
Alafu lingine ni kwamba kabla mimi wakati ninaanza kuimba ilibidi niende kwenye chuo.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma tu chuo cha uchungaji, na hapo walikuwa wanafundisha namna pia ya kutunga ujumbe kwenye mahubiri.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo sasa nikaiapply hata kwenye nyimbo.
Mm.
Kwa hivyo Mungu akanipa neema pia ya kuwa ninaimba kwa kutumia mifano.
Mm.
Kuna mtu mmoja pia alikuwa aliandika vitabu tu vya mifano hai.
Mm.
Hiyo vitabu vinaishi mpaka leo.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nikapata neema ya kuanza kuimba kwa kutumia mifano. Kwa hiyo Mungu ananifunulia kitu fulani, alafu kupitia hicho kitu fulani ninakitafsiri, ninakichambua, alafu naleta ujumbe wangu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ndio maana Mungu alinisaidia kupata nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo mimi uimbaji wangu ni wa aina ya mifano
Mifano mwanzo mwisho mpaka sasa hivi.
kabisa kabisa kabisa.
Okay, ni albamu ipi au wimbo upi ambao ulikupanga nafasi ya kuweza kufahamika Jangalasoni? Ili tufahamishe pia tuweze kujua hilo.
Wimbo kabisa kabisa ni Usimuige Mbuzi.
Hebu tuimbie akapela kidogo.
Wa mbuzi.
Yes.
Rafiki zangu sasa ngojeni niwaambie jambo, niko hewani tena jambo, niwaambie jambo.
Mhm.
Mbuzi nyama yake ni tamu mno, nyama ya mbuzi ukila lazima ucheke.
Mhm. Mm.
Nyama ya mbuzi huwapa vijana maono, ukizoea kuila nyama hiyo
Mm.
anachoma lazima uolewe tu.
Okay.
Yeah.
Okay, ulikuwa na maisha nini kwa msikilizaji ambaye alikuwa na maisha nini hiyo nyama ya mbuzi?
Unajua sasa hivi kila mahali ukienda mbuzi mbuzi mbuzi, mbuzi anapendwa kila mahali. Na wakati nikitunga wimbo huo nilikuwa tayari nakula nyama ya mbuzi, na naona watu wanapofurahia mbuzi.
Mm, mm. Mm.
Sasa nikajaribu kumwangalia mbuzi pamoja na kupendwa hivyo, lakini pia nikaanza kuzistudy tabia zake.
Mhm.
Nikagundua mbuzi anaweza kaingia hata ndani, yani sio kama kondoo, akafika tu anakuta kitu anakula, yani hivyo.
Mm, mm.
Alafu mavazi yake pia yamekaa tu hivi tu.
Mm.
Alipewa tu neema ya kujiachia tu, anaanika tu.
Mm.
Sasa nikaileta tena kwenye hali halisi ya wasichana, wadada wanaojiuza na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hivyo nikapata kitu cha kuwafikishia watu ujumbe. Kwa hiyo ni ujumbe mkali sana, lakini kwa sababu ya mbuzi ametangulia hapo, basi inawasaidia pia kukaa na kuvumilia kuusikiliza ujumbe wangu mpaka mwisho.
Okay, hongera sana. Una album ngapi mtumishi wa Mungu Jangalason mpaka tunapozungumza kwa sasa, na ipi album ambayo ilikupa mafanikio makubwa?
Album ziko 4 sasa.
Mm.
Album zangu ziko 4.
Ya 14.
Mimi ziko 14. Ziko 13 na kuna hii moja ambayo ndio naendelea kuiandaa sasa.
Ehe. Mm.
Nishatoa nyimbo chache tu lakini haijakamilika.
Okay, nataka pia nifahamu Bishop Jangalason pia. Umekuwa mwimbaji then umekuwa mhubiri sasa. Na tunaona pia waimbaji hata wanaochipukia kwa sasa, waimbaji wahubiri. Yaani imekuwa kama daraja, sehemu ya kupitishwa uweze kuwa mtumishi wa Mungu. Kuna uhusiano gani kati ya kuimba na kuja kuwa mtumishi wa Mungu, Bishop Jangalason?
Hivyo vitu vinaendana kabisa.
Mm.
Vitu vyote ni vitu vya madhabahu.
Mm.
Naona dunia leo sheria wanabadilika, wanakuwa watumishi wa Mungu.
Mhm.
Hata waigizaji, yani hiyo ni neema tu ya Mungu kama ameipanga hivyo.
Mm.
Mimi nikianza kuimba zile nyimbo za kurekodi nilikuwa tayari nimeshasomea uchungaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sio kitu nilichoingia baadaye, ni kitu kilikuwepo tayari.
Mhm.
Na sasa huwezi ukajua, lakini kuna wengine wanaweza wakajaribu kufuata kwa sababu fulani amefanya hivi na mimi nifanye hivi. Hapo ndipo kosa linakuja sasa.
Mm.
Lakini kwa kawaida huduma ya kuimba na huduma ya kuhubiri ni vitu vinavyoenda, viko kwenye nani sehemu, eneo moja, category I mean.
Mm. Mm.
Ukicategorize unakuta viko kwenye category moja
Mm.
ya ukuhani na utumishi wa kuimba hivyo.
Mm. Okay. Okay, changamoto za huduma yako kwa zamani zilikuwa zipi hasa tukilinganisha na kwa sasa, mtumishi wa Mungu?
Zamani ilikuwa kwanza kuimba binafsi, mtu binafsi ilikuwa ni tusi kubwa kwenye makanisa yote, yawe ya Kipentekoste, yawe ya Kiinjilisti, yawe ya kivyovyote, ya Kiprotestanti, yani ilikuwa ni tusi
Mm. Mm.
kwamba kwa nini uimbe peke yako.
Aha.
Mfumo ulikuwa ni kwaya, kwaya watu 50, kwaya watu 60, kwaya watu 25, hata 100 watu, alafu wewe unajifanya kuimba peke yako.
Mm.
Kwa hiyo usianzisha hata bendi basi. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa maandiko kwamba ajitengane na wenzake kutafuta matakwa yake mwenyewe.
Mm. Aha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu maeneo mengi nilikuwa sipati kibali, nafukuzwa, naondolewa, nikipeleka kanda ile kaseti zile za zamani niombe kuimba na nyimwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Hata kwenye mikutano ya Mzee Kulola nilikuwa siwezi kupewa kuimba kabisa, nilikuwa nazuiliwa kwamba wanakwaya wa Bugando, kwaya zile za Temeke, kwaya za Arusha, kwaya za Mbeya zimeshafanya mazoezi na zimekuja, alafu wewe mtu mmoja tu uje kuchukua nafasi ya kuimba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo lakini nashukuru Mungu, kuna wimbo mmoja unaitwa Taifa Teule.
Mm.
Huo wimbo ulipenya ukamfikia Mzee Kulola, akauliza ni nani aliyeimba wimbo huu?
Mm.
Akamwambia ni kijana mmoja anaitwa Jangalason, yuko kule Kigamboni kwenye kanisa la EAGT.
Mm.
Akasema nakuja Temeke kwenye mkutano wangu, huyu nataka aje awe mwimbaji maalum.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nimeshafukuzwa kwenye mikutano yake kama sita hivi, lakini sasa wakati ambapo alikuja akatuma watu, kwa hiyo nikaja kuitwa kama mtu maalum.
Aha. Mm. Ah.
Kwa hiyo nikachukuliwa pale, nikapelekwa na nikaingizwa pale alipo, tukaongea naye. Baada ya hapo nikaja jukwaani, nikaambiwa nikae karibu yake kwa sababu mimi nimealikwa na yeye.
Aha.
Sasa kuanzia hapo sasa
Ukae karibu yake, kwa maana kwamba watu hawajakualika wewe.
nilikaa karibu yake, yani yeye hapa, mimi hapa, tukiwa jukwaani, kwamba mimi ni mgeni wake na watu wanipe heshima kwa sababu yeye ndiye amenialika.
Eh. Eh. Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo mimi sikupewa kuimba na yule anayeongoza mkutano, ila aliposimama yeye ndio alisema, yo, ninaye kijana wangu hapa leo mtamsikia, nataka niimbie ule wimbo wa Taifa Teule.
Mm. Aha. Mm.
Wimbo uko kwenye Dungu wa Sindano.
Ehe. Ah, wewe dungwa sindano.
Basi
Okay, sawa. Aha.
huo wimbo wa Taifa Teule umo kwenye albamu ya Dungu wa Sindano.
Mm.
Basi tangu wakati huo sasa ndio ikawa kila mkutano wa Mzee Kulola awapo alipopote, iwe Kenya iwe Malawi, wapi naenda.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba nafasi ya kufahamika ni marehemu Kulola ndo alikupa nafasi ya kuweza kutambulika.
Kabisa kabisa kabisa. Maana nilipoanza kuimba kwenye mikutano yake sasa wengine hawakuwa na chaguo sasa.
Mm. Mm.
Nikaanza kuitwa na kualikwa sasa kwenye mikutano mikubwa mingine.
Mm.
Watu wakaanza kuniona huyu aliimba kwa Kulola, kwa hiyo wakaanza kunialika kwenye mikutano ile ya wazungu, ile mikubwa, hata mkutano wa Bonke hivi aliyekujaga miaka ile ya 2000 na ngapi hivyo, nikaanza kuitwa kwenye mikutano ile sasa.
Mm. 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 Okay, lakini sasa nataka nijue kabla Kulola haja kuita kwenye huo mkutano pale kanisani ambapo ulikuwa unaabudu, ulikuwa huruhusiwi kuimba
Nilikuwa naimba, lakini nilikuwa nimechukuliwa kama mwimbaji tu ambaye labda unaweza ukaimba kama kuna matangazo, labda kuna mchango, labda kuna kitu fulani cha ziada, ndio tunasema basi jamani, tunapomalizia basi Jangala aimbe ule wimbo wake.
wakati wa sadaka?
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani kama vituko fulani hivi, haikuwa maalum sana mpaka wakati ambapo walianza kuona nimeanza kutoka sasa.
Mm, mm, mm,
Hapo ndipo sasa kwa kweli nikapata kibali sana kwa mchungaji wangu, na ikawa sasa hapo sasa ndipo sasa nikawa napangiwa hata kwenye mikutano ya pale kanisani na kuwa patia.
mm,
Lakini kitu nilichokuwa nafanya mimi ilikuwa ni mwimbishaji.
mm, mm,
Kwa hiyo wakati wa mikutano nilikuwa tunaimbisha,
mm,
ilikuwa sipangu sana kuimba kwa sababu kuna makwaya na nini.
mm. Okay. Ah, hongera sana na pole pia kwa yote, ndio mambo yanavyoenda, vitu vinabadilika sana.
Ndio ni kweli kabisa.
Okay, Jangalason, sasa album ya Dungwa Sindano ilitoka mwaka gani? Maana ni album pia ambayo inafahamika sana pia. Licha kwamba una album nyingi, lakini Dungwa Sindano miongoni mwa album ambazo zilifanya vizuri.
Hizi nyimbo nilianza kuziimba miaka ya 80, lakini kwenye mambo ya kurekodi nilikuja kuanza kurekodi miaka ya 90. Kwa hiyo hiyo albamu ilitoka mwaka wa 97.
97. Na ni moja ya album ambayo ndio ulipata mauzo mengi kwenye cassette, au ni album ipi kati ya album zako 13 hizo?
Kwa kweli Dungwa Sindano inaongoza,
Okay.
lakini kuna album fulani inaitwa Vaa Kiatu.
Mm.
Hiyo album ya Vaa Kiatu ndio iliongoza zaidi, alafu kwa mauzo, alafu ikaja kufuatiwa sana na Usimuige Mbuzi.
Kwa mauzo. Mm.
Yeah.
Okay, hebu tupatie pia na akapela ya Dungwa Sindano bana.
Sasa hiyo ni sahau sahau.
Hebu tucheze redioni uikumbuke tena.
Hiyo ni sahau sahau.
Dungwa Sindano, umesahau kabisa.
Yaani ndio na nyimbo 100 na karibu na 50 sasa hewani.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nyimbo zingine zitakuwa zimenitoka. Alafu unajua umri pia.
Kwa hiyo kuna nyimbo zingine zinasahaulika.
Zingine naweza kuzisahau mpaka nizisikilize ndio nakumbuka sauti yake.
Mm. Okay, sawa. Umesema unaandaa album yako ya 14. Hii album inaitwaje?
Hii album bado sijaipa jina kwa sababu huwa nikimaliza kuimba nyimbo zote ndipo ninaangalia sasa wimbo ambao mimi mwenyewe nitausikia kabisa kwamba huu unaweza ukaongoza pengine.
Mm.
Kwa kawaida huwa napata tu title za nyimbo na zitaandaa na alafu ikikamilika ndio sasa naangalia huu hapa unafaa kuongoza nyimbo zingine kwenye hii album.
Okay. Yeah.
Lakini sana sana nataka nijaribu kuweka jina zuri sana kwenye mambo ya haya ya uchumba.
Mm.
Haya mambo ya uchumba hayo ni ambayo nilikwambia ndio ambayo nataka
Mm. Uchumba na kutongoza, yes. Mm-hmm.
tofauti kati ya kuchumbia na kutongoza. Sasa kuna namna nitaweka jina likae vizuri alafu liongoze kanda.
Mm.
Na utakuwa mkali kweli, na najua nitapata maadui wengi, lakini katika ni kama kudungwa sindano, inapo maumivu yakiwepo ndio watu wanapona.
Okay, sawa.
Haiwezekani watu wanaoa na kuachana, watu wanachumbiana na kuishi pamoja, haiwezekani.
Mm.
Hatuwezi kuona hayo mambo na tukayafumbia macho,
Ya, lakini pia hata waimbaji pia hiyo hii hali inawatesa sana hiyo.
na ndio maana nataka niimbe hii, kwa sababu waimbaji pia wameingia kwenye mikumbo ya ambayo haifai.
Mm.
Biblia unajua haiwezi kubadilika, inabaki ile ile, na hatuwezi kubadilisha chochote katika mambo ya utakatifu na wokovu.
Mm. Mm. Okay.
Nashukuru Mungu pia nimefanikiwa kabisa kusoma masomo ya theolojia kwa kiwango cha kufika PhD, kwa sababu mimi nilisema sitaki kupewa mambo ya kutunukiwa tunukiwa na kupewa kama hao wengine wanaopewa pewa.
Mm. Mm. Mm.
Nilikataa kabisa, ikanipasa nisome kabisa, na hiyo doctorate yangu nimeifanyia research, nimeandika dissertation, nimefanya research mpaka imepitishwa na maprofesa na nikapata hiyo power ya kuwa doctor.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi upeo pia, the capacity of my understanding pia umekuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Na sasa hivi kuna kitabu nimekitoa ambacho kinaitwa Historia ya Mwenendo wa Kanisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hicho pia kitakuwa faida sana kwa mwili wa Kristo.
Okay, hongera sana Dr. Jangalason. Dr. Jangalason, watu wataka tujue pia sawa, kuna waimbaji wengi kwa sasa, labda waimbaji wetu ambao angalau wanaona kwamba wanafanya vizuri tu, wapo wengi lakini ambao unasema hata unapenda ukiwasikiliza ukiwa nyumbani. Ambao wa sasa hivi ambao wa gospel waimbaji ambao wanachipukia kwa sasa.
Ndio kama vile nilivyokuambia, lakini wapo kama Jennifer Mgendi.
Mm. Mm.
Unajua Jennifer Mgendi pia ni wale wa mbalimbali wa zamani.
Mm.
Anaenda vizuri sana, lakini kuna mwimbaji mwingine Mwasongwe,
Mm.
Ambwene.
Mm. Mm.
Ambwene anaenda vizuri sana kwa sababu yeye amepewa hali ya ufundishaji, anaimba kiualimu.
Kwa maana sasa no wa zamani, wa sasa hivi tunazungumzia miaka 2010 na huku mtumishi.
Hapo bado sijanani sana, bado sijawafahamu vizuri.
Sio hujafahamu bado kwamba watambui wa sasa hivi.
Kuna kipindi nilipotea kidogo wakati nasoma PhD.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja kurudi sasa hivi tu nimekuta kuna baadhi ya waimbaji wapo hewani, lakini ngoja mpaka niwafikirie kwanza.
Okay, sawa. Mtumishi wa Mungu ni mwanzilishi wa makanisa gani? Unajua tunajua ni bishop, watu pia tufahamu.
Ni mwanzilishi wa kanisa la Hope for All Nations.
Okay.
Kifupi chake ni HOFAN.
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 Okay, ambayo yako nchi nzima, hata Mbeya yapo huku au bado?
Mbeya yapo, Iringa, Bukoba, tumeanza kuenea sasa, Dar es Salaam, Morogoro, yameanza kuenea kabisa.
Mm. Mm.
Mpaka Tukuyu huko tu.
Okay, safi. Kitu gani ambacho basi nataka tumalizie kuambia wasikilizaji wa Dondoo FM Radio, lakini pia hata waimbaji ambao wanaanza huduma wanaona kama vitu wanafanya hapa viendi hivi, yani wanaona kama huduma ni ngumu.
Mimi nawaambia tu kwamba kwanza wajue kwamba nyakati zilizomo ni nyakati za mwisho ambazo Yesu anaweza kutokea muda wowote, na kwa hivyo katika mambo yote tuwe wavumilivu.
Mm. Mm.
Jambo ni kuvumilia, hata kama ni huduma vumilia, kama ni ya kuimba vumilia, kwa sababu mtu anapoanza kuchimba kisima basi awe na uhakika kwamba kuna siku moja maji yatatoka tu.
Mm.
Na wachimba dhahabu pia huwa wanaanza kama vile kuchimba jembe moja la kwanza, lakini mpaka waje kufika kwenye dhahabu unakuta pamechukua muda mwingi na gharama nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo uvumilivu na gharama ziwe ni maombi na kumpenda Mungu zaidi.
Mm.
Hayo mambo yatawafikisha watu wote kwenye ndoto zao na Mungu atawabariki.
Amina. Okay, kitu kingine mtumishi wa Mungu, nataka pia tufahamu au tuweze kuwajuza wasikilizaji kwamba hebu tupatie akapela hiyo album mpya bana, hiyo kutongoza si kuchumbia swini, angalau tujue wimbo itakuwaje.
Huu bado kidogo.
Okay, sawa. Kwa Dar es Salaam na kanisa lako unapatikana sehemu gani Bishop?
Dar es Salaam niko Goba.
Mm.
Kuna mji unaitwa Tegeta A.
Mm.
Hiyo sio Tegeta ile ya Kibaoni, ni Tegeta A ya Goba.
Mm.
Ukifika hapo ukiuliza tu mtaa wa Dr. Jangalason, au kwa neema nimepata mtaa hapo,
Mm.
kwa hiyo tayari utakuwa umefika kanisani.
Asante sana, kushukuru sana mtumishi wa Mungu Bishop Charles Jangalason Doctor, kwa heshima yako kuweza kuniruhusu kuweza kufanya mahojiano kuhusiana na mambo mawili matatu ambayo tulikuwa tunataka tufahamu kutoka kwako, lakini pia hata wasikilizaji kuna kitu ambacho umekipata kutoka kwako.
Asante sana, Mungu awabariki sana.